Huyu aliuliza akasema, Bwana Yesu asifiwe mwalimu.
Amina.
Kunywa damu ya mnyama au ndege kama kisusio ni kwamba na kunywa roho ya kiumbe huyo? Na je, ni dhambi?
Mm-hmm.
Kunywa kisusio ni dhambi?
Sawa sawa. Sawa.
Kisusio ni lugha ya Kichaga au ni lugha? Kisusio ni Wachaga hutumia.
Wachaga nafikiri ndo asili yao.
Kunywa damu ambayo imepikwa ya mnyama ni dhambi?
Yes. Mm-hmm.
Wachaga wanaita kisusio.
Yes. Kwanza nataka wakati nataka kulijibu hili, huyu ndugu yetu aelewe kwanza kuhusiana na nyama zilizosongolewa, kama amewahi kusikia kwenye Biblia nyama zilizosongolewa, kwa sababu hili linaendana na kunywa damu za wanyama.
Ndio. Mm. Songole.
Sasa nyama zilizosongolewa ni zipi? Je, kunywa damu ya mnyama ni dhambi? Manake ndo nataka nianzie hapo. Maana nyama zilizosongolewa ni nyama za wanyama ambao hawajachinjwa. Unaona pale tulipokuwa tunakuambia kwa hata huku kwetu, huku upande wa Ukristo, nyama ambayo haijachinjwa manake huruhusiwi kula, ni nyama iliyosongolewa hiyo, na damu yao manake wale wanyama ambao hawajachinjwa na damu yao ikamwagika chini.
Mm. Mm.
Kwa kipindi kabla ya agano la kwanza au agano la kale, Mungu tayari alikuwa ameshampa Nuhu maagizo kuwa asile nyama ya mnyama yeyote pamoja na damu yake ndani yake. Asile. Sasa hiyo ndio nilikuwa naielezea hiyo ya Kenya, mara navunjwa shingo tu tayari ashanyonyolewa, unapewa nenda kamle.
Mm. Mm.
Damu imemwagika saa ngapi? Kwa hiyo iko hivyo.
Mm.
Lakini naomba tuanze hapa na andiko moja, tutaangalia Mwanzo 9:4.
Ndio. Mhm.
Haya maneno wakati Nuhu anaambiwa na Mungu, Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4.
Ndio. Mwanzo 9 mstari wa 4.
Yes.
Biblia inasema bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake msile.
Mm-hmm. Ehe. Msile.
Naomba nirudie.
Ehe.
Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake msile.
Mm. Mm. Ona kwa andiko hili maana yake kulingana na swali alilouliza kwamba je, nikinywa damu nitakuwa nakula roho ya kiumbe huyo?
Mm. Mm.
Jibu hapa ni ndio, utakuwa unakula roho ya kiumbe huyo. Kwa nini?
Mm.
Tuendelee na majibu hapa, tutaona Biblia inatuambiaje.
Mm-hmm. Ndiyo.
Tunaona miaka mingi baadaye Mungu anakuja kumwambia tena Musa jangwani maneno hayo hayo unaona, na anayarudia.
Mm.
Maanake ili kuonyesha kuwa Mungu yuko serious, kwa sababu lingekuwa ni kule kule tu basi ingebaki tu huko, lakini maneno hayo hayo tena Mungu anakuja anayarudia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 23 mpaka 25.
Mm. Mm-hmm.
Kumbukumbu la Torati 12 23 mpaka 25.
Anasema, ila ujihadhari kwamba usile damu, kwani ile damu ndiyo uhai, na uhai usile pamoja na nyama.
Mhm. Mm. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Usiile, imwage juu ya nchi kama maji.
Ndiyo. Ndiyo.
25.
Mm.
Usiile ili upate kufanikiwa na watoto wako baada yako, utakapofanya yaliyoelekea machoni pa Bwana.
Karudia tena. Ehe. Mhm. Sasa ili tuende tena na mistari mingine alafu tuendelee kulijibu, naomba tuangalie tena Mambo ya Walawi.
Ndiyo. Mm. Mm-hmm.
Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 10 tutasoma mpaka wa 14.
Sawa.
Mambo ya Walawi 17 10 mpaka 14.
Mambo ya Walawi
Yes, 17, sorry.
10:17.
Mstari wa 10 mpaka wa 14.
Sawa.
Mhm.
17:10 mpaka 14.
Yeah.
Hapo naona masikio ya watu yamepanuka yote leo, Wachaga mpo. Mambo ya Walawi 17:10 mpaka 14 inasema, kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakao kati yao, atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake.
Mpaka 14. Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Ndiyo.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Mm-hmm. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo Naliwaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa kula damu, wala mgeni aketie kati yenu asile damu.
Mhm. Mhm. Mhm.
13.
Ndiyo.
Mtu yeyote aliye na wana wa Israeli au wana hao wageni wakao kati yenu, ambaye amemshika mnyama au ndege ambaye huliwa katika kuwinda kwake, atamwaga damu yake na kuifunika mchanga.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm.
14. Kwa maana kuliko huo, anasema kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja ya uhai wake.
Ndiyo. Mm. Mhm.
Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, msile damu ya mnyama wa aina yoyote, kwa kuwa uhai wa wanyama ni katika hiyo damu yake.
Ndiyo. Mhm.
Atakaye ila awai yote atakatiliwa mbali.
Mm. Umeona sasa namna ambavyo hapo amesisitiza kutokula damu ya mnyama. Kwa hiyo inategemea wengine pengine kutokana na mila na desturi huko tulikotokea, matokeo yake ndo yakawa hayo, lakini kwa mujibu wa Biblia, watu ambao tumeamini katika Mungu, manake haya ndiyo maagizo yanayokatazwa.
Mm. Mm.
Ndo utarudi sasa kwenye lile swali la kwanza tuliokuwa tunalijibu. Umeona sasa umuhimu wa Waislamu wanavyosema kuwa lazima mnyama achinjwe na damu imwagike.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, yani sio wao, lakini kumbuka huku na sisi pia iko hivyo. Lakini hata katika Agano Jipya tulilonalo tunaona mojawapo ya maagizo ya mitume ambayo wanalipa kanisa la mataifa, yani sisi sasa, kwa sababu sisi kwa Wayahudi tunaonekana sisi ni watu wa mataifa, ni kutokula nyama zilizosongolewa, yani nyama ambazo hazijachinjwa na damu kumwagika.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Hii ni kitabu cha Matendo ya Mitume 15, Matendo ya Mitume 15 mstari wa 19 mpaka 21.
Mhm. Sawa.
Ningeomba na penyewe tupasome, maana mtu mwingine anaweza akasema hayo ni mambo ya Agano la Kale kule. Matendo ya Mitume 15 19 mpaka 21.
Mm. Matendo ya Mitume 15:19 hadi 21 inasema hivi: kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu.
19 mpaka 21. Yes. Mhm. Mhm. Ndiyo. Yes. Mhm. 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 Na damu. Umeona?
21.
Mhm.
Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Mhm. Yes. Sasa umeona hapa, maana hili ni Agano Jipya.
Jipya.
Sasa mstari wa 20 unasema basi tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu.
Mm.
Maana yake watu wasile nini?
Mm.
Wasile damu. Kwa maana yake hivyo. Sasa swali linakuja, je, kwa mantiki hiyo Wakristo haturuhusiwi kabisa kula nyama zilizosongolewa au kunywa damu? Ndipo swali linapokuja hapa.
Mm.
Ukweli ni kwamba kulingana na mazingira ya wakati ule kwa watu wa mataifa na ya sasa, ni ngumu kuishi bila kukutana na nyama za namna hiyo.
Ni kweli.
Ni ngumu kwa sababu nyama nyingi siku hizi hazichinjiwi nyumbani, unazikuta mabuchani au supermarket, na kule haujui zimechinjwaje chinjwaje. Hivyo huwezi kuuliza hii nyama jamani,
Imesongolewa.
iliandaliwaje? Vinginevyo hutakaa ule nyama kabisa.
Kweli.
Ndio maana kwa kulijua hili sasa, Bwana wetu Yesu Kristo akawaagiza mitume wake kuwa watakachokutana nacho mbele huko wanakoenda, watakapokaribishwa wasiulize ulize. Ndio maana hapo, ndio maana unaona Mtume Paulo naye aliweka wazi hilo kwa Wakorinto na kuwaambia, hasa hapa kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10:25 mpaka 26.
Mm. Wakorinto wa kwanza 10.
10:25 mpaka 26. Ndiyo.
25 inasema hivi: kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni, bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamira.
Mhm. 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 Mm. Maana dhamiri zitakuhukumu. Sasa hii Lakini amesema kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza.
Kwa ajili ya dhamiri, maana dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo.
Ya dhamiri. Unaona sasa. Kwa hiyo maana yake ndivyo akasema kwenye mazingira yetu haya tunayoishi kwamba utakwepa moja kwa moja kidogo, hapo panakuwa na shida, kwa sababu hatujui yani hizo nyama zimeandaliwa namna gani.
Wepesi. Kweli.
Kuna wale ndugu zangu wengine ambao wao wanaonaga ni ustaarabu na utajiri, lazima aingie supermarket kule ndo akanunue nyama kule. Akitoka pale basi hujui imeandaliwaje. Je, huyo kuku nayemnunua naye alivunjwa shingo au ilikuwaje kwaje? Kwa mfano sausage nyingine zinatengenezwa kwa damu ndani yake.
Ni kweli.
Yes, kuna sausage za namna hiyo na nyingine hazitengenezwi kwa damu. Hivyo ukipewa kula bila kuuliza uliza, ukikuta zinauzwa dukani, nunua ule bila kuuliza uliza. Kwa sasa ukianza kuuliza hizi sausage, hebu niambieni zimetengenezwaje, imekuwaje kwaje, matokeo yake utaacha kula kabisa, kwa sababu sisi agano letu halipo katika vyakula bali lipo rohoni. Ndio maana Mtume Paulo akasema kwa ajili ya nini? Ya dhamiri. Umeona, mfano vyakula havitubadilishi kitu, lakini pale inapotokea unachinja mbuzi wako au kuku wako au ng'ombe wako nyumbani, ni vyema ukaimwaga damu ya mnyama huyo chini, usinywe kisusio. Kama wewe ndo unaichinja huyo mnyama, si vyema kufanya hivyo, kwa sababu tumeshapewa maagizo hayo, usile hiyo damu. Maana kuna mwingine kabisa unaona anachinja ni mbuzi nyumbani, anakinga ile damu. Ndio sasa ndugu zangu ni Wachaga wanakinga alafu wakwambia hii ni kisusio hiki.
Yaani hapa naona jinsi watu wanakumbuka maisha yao.
Yes,
Mungu aturehemu.
kwa hiyo Biblia imekataa ni dhambi, lakini pia imesema ni kula uhai wa yule mnyama, kwa sababu
Yule mnyama. Kwa hiyo Mungu anamhesabu hajafa.
ndio, na ndio maana damu ilitumika katika kuwapatanisha, ndio maana ilikuwa hairuhusiwi kula. Hata damu ya Yesu Kristo pia imetumika katika kutupatanisha. Umeona, Yesu mwenyewe hasemi kuleni damu yangu.
Yes.
Anasema mwili wangu huu mle, damu yangu muinywe. Kwa maana ya hii sasa ina maana nyingine huko. Maana kwa sababu kule mwanzo ilitumika katika namna ile, lakini hakumaanisha twende tukakinge damu yake ikimwagika tuinywe kama kuinywa.
Ndio. Ndio.
Huu ni nini tu? Ni mfano aliokuwa anautolea. Kwa hiyo kwa swali hili hapa ndio majibu yake hayo, kuwa hapana, hauruhusiwi.
Sawa sawa.
Umechinja mbuzi nyumbani, damu imwage tena, Biblia imesema imwage, ifunike kabisa na mchanga. Umechinja ni kuku, kadhalika hivyo hivyo. Na kuna ndugu zetu wengine wa Masai pia na wao wanaishi huko mapolini, wanakunywa damu za wanyama. Biblia imekataa.
Ile ndo ID card yake, national ID, namba ya NIDA. Kwa hiyo unapokunywa damu ya mnyama umekunywa namba ya NIDA.
Utambulisho.
Maana tukiambiwa sasa tuifunike, yani ndo umemzika.
Yeah, kwa sababu uhai umeutoa.
Umeutoa, umemzika.
Yes. Hata binadamu tu ukipata jeraha, damu zikianza kumwagika, unashauriwa mfungeni haraka huyo damu kwa sababu damu zikimwagika nyingi ndo uhai umepotea hapo.
Ndo uhai.
Yeah.